Simu ililetwa na mzungu, ilikuwa means of communication.
Yes.
Lakini sisi wa Afrika tukishika kitu tunaipendua, tunaitumia opposite.
Mm. Mm.
Mzungu mkikutana naye akiwa na simu, kitu kusema kweli, mzungu hawezi kukusalimia na katikati ya mkono mpaka akushike kwa viganja.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi saa hii ndugu yako ako na simu kwa mkono ama sister yako ameshika simu, lakini hawezi kukusalimia kwa viganja, sababu hataki simu yake iwekwe chini ama aweke wapi, anataka akusalimia katikati ya kumbo na mkono wenyewe viganja, unaona, ambayo ni madharau kubwa sana.
Mm. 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 Mhm.
Haya, we wazazi na watoto, utaweza pata watoto wamenyamaza kwa meza, baba amenyamaza, mama amenyamaza, unafikiria ni maombi wanaomba, kumbe si maombi.
Mhm.
Kila mtu ako na simu na hakuna mwenye anaambia mwingine chenye kinafanyika kwa simu. Unapata tu mtu anafanya mama anafanya, mtoto anafanya, wanawachana tu hivyo, unajiita kwa nini mbaya? Kwa hivyo simu imeharibu vitu wa Kenya, tubadilike kidogo,
Na tuweze kurekebisha.
turekebishe.
Asante sana Bwana Tom Mboya. Na hizi ni mambo za addiction ambayo nafikiri kwamba Wakenya wanafaa kuzungumzia, especially katika familia, kwa sababu ni mambo ambayo unaweza chukulia kijuujuu, lakini inaathiri mambo mengi sana. You can imagine uko na watoto wako, auongei nao uso kwa uso, unaongea nao kwa WhatsApp, unawaambia sasa nifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Unasikia huyu ametoa mfano, wanaishi hapo karibu, lakini huwa wanazungumza tu kwa simu, watu wakutani.
Kweli. 2 years.
We unadhani ni kama tu huwa mnaongea kila siku ati ni sawa, lakini kuna ile kukutana na kuongea na kuzungumza na kuonana uso kwa uso ama ana kwa ana ukipenda msikilizaji.
Ana kwa ana. Ni kweli.
Kwa hivyo ni mambo ambayo nafikiri kwamba tunafaa kurekebisha pale, na nitakaporudi kuna story moja ambayo nitakuwa nakujuza kuhusu jamaa moja kule Marekani ambaye amekuwa addicted, yeye nao ni laptop. Amekuwa addicted to laptop mpaka amefanya jambo fulani. Nitakuwa nakujuza Marekani, bwana Ghost Mulee.
Yes.
Kuna maeneo ya Kentucky, sijui kama unajua huko.
Nakuelewa Kentucky.
Are you sure?
Mm. I know Kentucky.
You know Kentucky?
Yeah, Kentucky.
Have you been to Kentucky? Sasa hapo Kentucky kuna jamaa moja ambaye inasemekana kwamba amekuwa addicted to laptop yake.
Uh-huh. Mhm.
Huyu jamaa akiamka ni laptop.
Mhm.
Ameingia pale. Labda ako Facebook, mara ako kwa website fulani, mara ako wapi. Yaani amekuwa too addicted to Facebook, to laptop yake.
Laptop. Mm.
Mpaka juzi ameenda pale mahakamani.
Mm.
Hata sije mahakamani, lakini ni ofisi ya registry. Ni kama City Hall, registration pale.
Yes. Yes. Mm.
Akaambia yule clerk eti anataka afunge ndoa na laptop yake.
Mm.
Imagine. Anasema, yeah, I want to marry my laptop.
Seriously.
Want to marry my laptop. I love my laptop. Eh? My laptop is my everything. Eh? My everything. I love my laptop. I want to marry my laptop. Eh? Jamaa nataka kufunga ndoa na laptop. Jameni, eti kwa sababu anapenda sana laptop yake. Eh? You can imagine hawa Wakenya ambao wanashinda shinda kwa simu pale nyumbani, wataki kuzungumza na familia zao, waende pia wafunge ndoa na hizo simu ya.
Yes. Na simu.
Mimi nataka kufunga simu na ndoa na simu yangu. Eh? Hey. Lakini watu wajirekebishe bwana Mulee, ama vipi?
Na Gidi, nafikiri chombo cha simu kimeletwa kwa mawasiliano kama vile mwenzetu alisema pale, na in fact mimi kama ingekuwa nina nafasi kubwa sana ningeregesha zile simu za zamani, zile za line ya nyumbani.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Mhm. Okay, lakini ushauri kwa familia ni kwamba yani inaitwa etiquette ya kutumia simu inafaa kuwa namna gani?
Ushauri kwa familia, etiquettes. Yes. Gidi, nafikiri saa ile familia mnakutana nyote pale, kila mtu anafaa kuiweka simu yake labda kwa silent mode pale, mweke kando, muweze kupata at least lisali moja kama familia pamoja, na chakula haswa, mkichangia chakula pamoja, nafikiri itakuwa ni vyema sana watu wajuane, kwa sababu Kuna mambo yanasumbua mtu ama kuna vitu fulani hamzungumzi kama familia.
Mhm. Mhm. Amweke kando. Mhm. Mhm.
In fact, hii ndio imeharibu the family fabric. Ukiangalia mambo ambayo yanafanyika sana sana hapa nchini, utapata heshima imetoweka kwa watoto, kwa wazazi wao, kwa sababu ya mambo ya simu, kwa sababu hakuna time hata ya kuzungumza. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kwa hivyo ana kwa ana, kuna mambo mengi lazima yafanyike.
Ana kwa ana.
Kwa hivyo ningeomba sana familia mnapokutana, hata kama kwa gathering fulani, tuseme kwa mfano hata kwa harusi umeshaangalia harusi unapata sherehe, kila mtu yuko kwa simu. Kwa hivyo kama familia lazima tukae pamoja, tupate time kama familia, at least every day wakati mnachangia chakula, wekeni simu kando.
Na mzungumze ana kwa ana. Okay, mwisho kabisa, tafadhali tafadhali usiingize mtu kwa WhatsApp group bila idhini yake, tafadhali, kwa sababu kuondoka huwa ni ngumu sana. Unashindwa sasa uondoke namna gani kwa hii WhatsApp group? Mimi huwa nangoja saa 6 usiku alafu nashtukia Gidi left.
Eh?
Ma MC wazito katika fani ya reggae. Hata kama baba.